J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Nimekutana na wanahabari wengi hapa kwetu station, lakini na wadau mbalimbali wa sports, basi kuangalia hiki na kile ambacho kimejiri katika wiki hii. Ndio.
Weekend imekuwa nzito sana.
Weekend haikuwa nzito, imekuwa weekend ya changamoto. Kuna weekend nzito na weekend ya changamoto. Labda uzito wake unaokuwa wapi? Unaweza mpaka unasema inakuwa nzito. Uko wapi uzito wake?
Bana Salum, ule ubaya tafsiri yake ubwela, wenyewe wanakuambia ukikurudia unauma zaidi.
Ndio.
Sasa wao wanasikiliza kale kanyimbo Yanga hiyo unaifungaje? Imefungwa na Azam Football Club. Wanauliza Yanga imefungwaje?
Unaulizia Yanga imefungwaje au ubaya ubwela?
Yaani Yanga imefungwaje?
Wanaosema habari hiyo nani? Ubaya ubwela au nani?
Yaani huo ubaya ubwela sasa ubaya si umerudi?
Sasa ubaya mkafanya nani ubaya? Alfa ana slogan hiyo.
Azam Football Club ya ubaya ubwela.
Ana slogan ubaya ubwela, ana. Waleti mkayoko. Ndio wao wana ubaya ubwela na imerudia wao wenyewe. Lakini wengine huku kuna ligi safi.
Ubaya ubwela sina maana kule kwenye maamuzi ambayo Young Africans wanapewaga favor ndio marudia wao.
Mimi sidhani kama kuna favorite ambayo Yanga huwa anapata. Na tumekuwa tukiongea mara nyingi sana ubora wa Yanga. Na hii kwa matokeo ya juzi inadhihirisha ubora ligi yetu namba ngapi? Namba 6 Afrika, au sio? Kwa hiyo timu bora ikifungwa haimaanishi ubora wake umekwisha. Hapana. Ni ubora, ni changamoto katika ligi, matokeo ya mchezoni. Kwa hiyo ndio maana ya ubora na ukubwa wa timu. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo yale sisi na Azam, na imeonyesha dabi ya Azam na Yanga ndio dabi ya kweli katika Dar es Salaam hii. Piga ni kupiga, piga ni kupiga. Haiwezekani dabi inapiga mara nne mfululizo, hakuna dabi namna hiyo. Huo ndio ubwege tunaoita ubwege. Umeelewa?
Kwa hiyo nyie mmefanywa mabwege.
Sisi sio mabwege. Sisi tuko kwenye dabi. Ile ni dabi ambayo dabi inakuonesha uwezo wa mwenzako. Kwa yale matokeo ni uwezo wa Azam mzuri, mipango ya uwezo ya Azam mzuri. Tausi amekuja na dili safi, ameweza kuimudu Yanga ambayo ni kikosi bora. Kwa hiyo tunamsifu Azam, ameonyesha dabi nzuri. Ndio.
Salumu, ni kujiamini kuliko pitiliza, ni kuona kwamba hakuna timu ya kukufunga ligi kuu soka Tanzania bara ndio kulipelekea matokeo yale, au kuna lingine la ziada ambalo wewe unalo unaweza ukashare na wadau?
Mimi nafikiri nabaki pale pale. Ubora na muamuzi mzuri ndio maana kuamua mechi ya dabi. Sitaki niungane na watu wengine na mawazo yao. Mimi nitabaki pale pale kwamba mechi imeamuliwa vizuri, mechi ilikuwa na mpango mzuri ya Azam, wameweza kudhibiti Yanga ambayo ni timu bora, wamepata matokeo. Ndio.
Eneo la kiwanja, Mwalimu Miguel Gamondi huwa mnampongeza kwa namna anavyofanya rotation. Mmesema vile kwa Singida Black Stars alipoonekana Dennis Nkane na kazi yake kuifanya vizuri Wonder Kid. Lakini vipi kwa mechi kama ya Azam Football Club? Kwa upande wa Shadrack Boka alitoka akaingia Nixon Kibabage. Haukuiona nafasi ya Kibabage mapema zaidi kabla ya Shadrack Boka?
Kwanza nishuke katika hilo, kwenye interview ya walimu walisema anafahamiana vizuri sana walimu wale. Baina ya Dabo na bwana Gamondi na bwana Tausi wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo hata zile sababu kati zinafanyika za Gamondi, nafikiri bwana Tausi kwa sababu anamfahamu Gamondi ni mtu aina gani, alifahamu hapa mpige KO. Umeelewa? Kwa hiyo mimi si laumu nani sababu ya Gamondi, wala ni sifu safu ya ushambuliaji au na mipango ya Tausi. Ndio.
Watani wenu wanawatania wanasema sasa kama wanafahamiana, Tausi kocha mkuu, Gamondi alikuwa msaidizi tumpanga koni.
Wanasema wale nani timu Kayoko.
Je, kwenye mitandao ya kijamii huoni comment hizo?
Sawa, comment mtu ana comment. Mtu ana comment. Na hao ni mawazo yao.
Unakubaliana na hilo?
Mimi sikubali nalo kwa sababu wao walikuwepo kwenye game hiyo, walikuwemo. Wamechezea.
Kama mwamuzi atasimamia tafsiri ya sheria 17, tutarajie kuona Young Africans ikifungwa kwa sababu ya maamuzi ya mwamuzi kutafsiri sheria 17 na lau yasilale kwa upande wao.
Ndio. Kwanza mtangazaji, nikwambie jambo moja. Mwamuzi ni mtu ambaye tumempa dhamana ya kutafsiri sheria. Kwa hiyo na yeye yuko eneo lake analifanya kama jinsi ambavyo amesoma. Matokeo yote ya Yanga kufungwa mbele, sawa, Katika ligi hii ni matokeo mchezoni. Na ndio maana nikazungumza kufungwa kwa Yanga mechi ya juzi haimaanishi ubora wa Yanga umepotea. Na ligi bado zinaendelea. Tuna mechi ya Tabora. Je, Tabora akipigwa 7 hapa mtasema kanunuliwa, kanunua? Na hii subiri kidogo. Na hii mimi matokeo haya yananipa nguvu nzuri ya kuona sasa hata wale waliokuwa wanasema Yanga inabebwa, kwanza hizo fikra zao zitoke. Umeelewa eh? Kwamba ni ligi yote mwenye kujipanga vizuri ana uwezo kupata matokeo ndani ya dakika 90. Kwa hiyo wale wanaoamini refa huwa anawabeba waache pembeni, waache mazingira yale. Tujipange katika ligi, ligi yetu ni namba 6 Afrika, tuiboreshe. Kufungwa na kushinda ndio matokeo ya uwanjani.
Yanga hii ambayo ni bora, Yanga hii ambayo imekwenda kupoteza mchezo wa 9 kwenye mechi zake 8, haijaruhusu kupata bao la kufungwa bao la aina yoyote. Ndio Yanga pekee ambayo mpaka hivi sasa inaongozwa kwa fedha ambayo imetozwa faini. Tafsiri yake ni nini nyuma ya pazia? Ni kwamba ndo watu wazuri kwenye kuzivunja taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka badala ya kuzifuatisha.
Nikisema kuvunja mimi sidhani. Kuvunja sidhani. Matumizi ya pesa yote ana jinsi ya kuitumia. Sawa? Ukiwa na pesa kila mtu atakufanyia fitna, pesa yako anaipataje? Anaivunja. Sawa?
Una pesa unapita kwenye mlango ambao si mlango maalum wa timu kuingilia.
Lakini
Pesa yako hapo inahusikaje kwenye hiyo pesa?
ndio maana kwa pesa haihusiki. Ninachokwambia hapa, pesa haihusiki. Mipango ya timu ndio inakwenda. Kapitia mdirishani. Na wewe pita kama unataka kupita, kapitia juu ya jukwaa, pita.
Sasa ukifanya hivyo utaratibu utakuwepo au itakuwa ni ligi holela?
Ndio maana faini zimewekwa. Maana kumbuke faini ni kitengo chao cha nini?
Kwa unavunja maksudi ili ulipe faini.
Anayevunja sheria ndio anajenga sheria.
Unaongoza kuwa na imani zisizokuwa stahiki kwenye mpira.
Sio kweli.
Kwa nini upite kwenye mlango ambao sio sahihi?
Mlango wao umepitwa. Mlango wao umepitwa.
Mechi ya dabi imekwenda kukuhukumu kwamba umepita kwenye mlango ambao sio sahihi, haujakaa kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Kwa maana tafsiri yake pengine wewe uyafanya, ndo maana unakwepa ili usifanyiwe.
Kwa hiyo kama nilipita mlango tofauti, nimeshinda nimefungwa.
Wamejifunga Simba Sports.
Nani? Kujifunga maana yake nini?
Lakini inaonekana Yanga inaharibu image ya ligi.
Image ligi na ligi hawa ambao hawajiamini na vikosi vyao.
Image ya ligi inaharibu na matukio ambayo sio kimpira.
Ukisema si kimpira mimi nakosea, nashindwa kuelewa mwandishi.
Vitu ambavyo ni makatazo na ndio maana mmepigwa faini.
Sawa, ndio maana hiyo sheria za faini zimekuwepo kwamba mtu akikiuka afanywe hivi. Sawa? Kila sheria inafanya kazi yake eneo husika. Sawa? Kama Yanga wameona wao walifanya makosa kwa faida zao na wakafanikiwa, basi si mbaya. Ukifanya dhambi ya kufanikiwa wewe haina shida.
Unapongeza kwenye hilo?
Mimi nalipongeza tu.
Unataka matendo hayo yaendelee?
Yaendelee ukiwa na hela.
Tafsiri yako ni kwamba tuyaamini sasa ya Haji Manara wenye akili Young Africans wawili.
Mawazo yake alisema hivyo. Basi tumheshimu mawazo yake.
Wasalie kubaki wawili.
Tuheshimu mawazo yake.
Kwa mawazo yako haya unayoyawaza, tusalie kuona wenye akili ni wawili peke yake.
Umesema mawazo ya Manara. Tumesema tunaheshimu mawazo ya Manara. Wewe umetoa mawazo ya Manara.
Nimezungumza, nimenukuu kwamba aliwahi kusema baba yake Haji Sunday Manara aya mstaafu mwenzenu mwanachama Haji Sunday Manara,
Aliyesema nani? Aliyesema nani? Nani? Tuheshimu mawazo yake.
kwamba pengine na wewe labda dishi lilikuwa limeyumba.
Na mimi hapa. Mimi sisema. Mimi nimesema. Wewe umesema Manara akasema maneno hayo.
Kwa sababu unakubali utaratibu uendelee kuvunjwa kwa sababu Young Africans inapata matokeo.
Anayeamini utaratibu anavunja ni yeye analalamika. Wewe ukilalamika ndio unahisi kila kitu hakijakaa sawa. Lakini sisi tumekwenda pale, tunajua hii dabi ina mambo yake gani. Hivyo unaamini haya Simba kufanya jambo lolote? Wewe unaamini hicho kitu?
Sasa hilo alilolifanya wewe ulilishuhudia, ulilipeleka kwenye mamlaka husika.
Tunajua.
Kwa nini hamjayasemea?
Tulipeke wapi?
Kwa nini hamjayasemea?
Tunajua na wenyewe. Tunajua na wenyewe sisi. Tunajua na wenyewe sisi.
Kwamba kuna yaliyofanywa na ameshindwa kupeleka.
Ukiona mpaka mtu anakwenda kushtaki, maana yake yeye kazidiwa, fani yake imekuwa ndogo.
Lakini Simba hakupigwa faini, bodi ya ligi hawatambui.
Sio nani bodi ya ligi atambui?
Ndio maana hajapigwa faini Simba.
Kwa hiyo kapigwa nani fine?
Yanga.
Basi imeisha hiyo. Kuna shida yoyote kwa fine?
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa Young Africans naye pia anaingia kwenye huo mjumuiko wa wale waliopigwa faini, meneja wa timu hii wanapoenda kukutana wao sasa, kwa nyinyi mnaojiita wakubwa, wanapokwenda kukutana na vile vilabu vikubwa, hauoni kama ni sehemu ya kutia dosari kwa kiongozi kama yeye kutozwa faini na bodi ya ligi?
Ndio. Ndio. Kwa sababu sina ushahidi wa hilo, kwa sababu mtu ambaye ana nia mbaya na wewe, unaweza ukazusha vitu vingi sana. Kwa sababu hilo liko juu ya uwezo wangu, naomba niliache kwenye mamlaka husika.
Hayo unatafsiri kama sehemu ya fitna kwamba
Naomba nisitafsiri hilo, niache kwenye mamlaka husika.
limekushinda kujibu.
Sio limenishinda, naweza kalijibu kumbe sivyo ambavyo wao waliko hivyo jambo hilo. Umeona? Kwa hiyo mimi nalijibu vile ambavyo nafahamu kufahamu.
Ukijibu unavyojua unaogopa nini?
Siwezi kulijibu kwa sababu nitawasemea watu.
Siwezi kuwasemea watu, mimi nipo kusema mimi mwenyewe. Kwa hiyo nusu ambayo inahusika kusema mimi nitajibu mimi mwenyewe. Tuulize Yanga Afrika.
Kwenye hili unatarajia kuona labda kutakuwa kuna mabadiliko pengine Young Africans sasa kuepuka mambo yasiyokuwa na umuhimu na mambo ambayo yanaweka taswira ambayo si salama sana kwa club?
Kwa maoni hayo, mimi binafsi sio mwanachama sana mambo ya ushirikina kwenye games. Unaona, huwa naamini sana kikosi bora, usajili mzuri, ndio huwa naamini kitu kama hivyo. Kwa hiyo inapotokea shutuma kama hizo, maana hizo ni shutuma. Unaona, hizo ni shutuma. Kama ikionekana hakimu kaona wewe unahusika au kuhukumiwa, basi utahukumiwa kwa kisheria.
Kwa haki.
Lakini mimi binafsi huwa napenda sana kuishi au kuamini katika kikosi bora, usajili mzuri na mwenendo mzuri wa timu.
Rai yako ni nini sasa kwa uongozi wa Young Africans, wanachama, kwenye haya ambayo yanaendelea hivi sasa?
Safi sana. Rai yangu mimi kwa wanachama, benchi la ufundi, staff wote kwa ujumla, pamoja na mashabiki na wanachama, kwamba hii tusichukulie kama tatizo. Tuchukulie matokeo haya ni changamoto na iwe chachu kwetu kwenda kwenye mechi zinazofuata, kwamba tuamini kwamba katika mchezo wa mpira chochote kinatokea ndani ya dakika 90 au zaidi ya dakika 90 kutokana na mwamuzi atakapoamua filimbi yake muda gani ipigike. Umeelewa? Kwa hiyo tuchukue maneno kama changamoto, tukapasha vizuri misuli yetu, cha kupika vizuri, basi hapo timu mbovu sio, tunaamini kabisa Yanga the best team, Yanga ni bingwa na bingwa tena.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.